Mradi huu wa maji wa kijiji cha Likwilu unatekelezwa ikiwa ni matokeo ya ziara ya Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji Injinia Mary Prisca Mahundi alipotembelea kijiji cha Likwilu tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 2021, ambapo alikuta kero kubwa ya uhaba wa maji katika kijiji cha Likwilu, na aliahidi kuwa wizara itatuma fedha kwa ajili ya kutekeleza mradi huu ili kupunguza tatizo la maji katika kijiji hiki. Upimaji na usanifu wa mradi huu ulianza mwezi Mei 2021 na shughuli za ujenzi zilianza tarehe 23 mwezi wa 7 mwaka 2021 kwa utaratibu wa force account. Katika ujenzi wa miundombinu kwa gharama ya shilingi milioni 483 155 na 227, ambapo hadi sasa jumla ya shilingi milioni 300 zilipokelewa na hadi Juni 2021 jumla ya shilingi milioni 133 989 998 zilitumika. Ndugu kiongozi wa mbio maalum za Mwenge wa Uhuru mwaka 2021 kitaifa, kukamilika kwa mradi huu kutaleta ukombozi mkubwa wa huduma ya maji kwa wananchi wa kijiji cha Likwilu, ambapo kutaongeza upatikanaji wa huduma ya maji karibu na makazi. Hadi sasa miundombinu ifuatayo iko katika hatua mbalimbali za ujenzi. Chanzo cha maji kipo kimoja, ujenzi wa tenki la kukusanyia maji sub tanki lenye mita za ujazo 50 liko moja, tenki la kutunzia maji lenye uwezo wa lita 100,000 moja, mtandao wa bomba za kusambaza maji wenye urefu wa kilomita 14.2 na ujenzi wa kibanda cha nishati pamoja na mlinzi. Maeneo hayo yote ya mradi yametolewa bure na wananchi wa kijiji hiki. Utekelezaji wa mradi huu hadi sasa umefikia asilimia 55 na kazi zinaendelea na inatarajiwa kazi zote zitakamilika ifikapo Oktoba 2021.
Ndugu zangu, Mwenge wa Uhuru uko hapa katika mradi huu wa maji ambao kwanza tumekagua, tunaona tanki liko hapa, lakini tulienda pia kule chini kuangalia chanzo cha maji na hatua iliyofikiwa ya ujenzi wa mradi huu kwa ujumla wake. Lakini pia tukarudi kwenye nyaraka kuangalia ni namna gani wasimamiaji wa miradi wanaendelea kufanya kazi yao. Tunaendelea kusisitiza wale watendaji na wasimamiaji wanaopewa dhamana ya kusimamia miradi hii ya kuleta maendeleo kuwa wazalendo, kusimamia kwa haki na kwa weledi miradi ya kuleta maendeleo, kwa sababu serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan inahakikisha kwamba kila Mtanzania anafikiwa na huduma muhimu, na huduma ya maji ni huduma muhimu sana, na ni matumaini kwamba mradi huu utakapokamilika utakuwa na matumaini makubwa sana kwa wananchi wa wilaya hii ya Nyasa. Lakini mradi mpaka ulipofikiwa na gharama iliyotumika vinaendana na mradi, na ni matumaini kwamba wasimamiaji wa mradi huu wataongeza kasi ili kweli mwezi wa 10 huduma hii ianze kutolewa kwa Mwenge wa Uhuru. Oye! Mwenge wa Uhuru safi! Mwenge wa Uhuru umeridhika na usimamiaji wa mradi huu na Mwenge wa Uhuru unaweka jiwe.